Samahani lakini.
Habari dada.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Ya dadangu.
Abe.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samani.
Kama unavyoona hali hapo ya ndugu yangu jinsi ilivyo, kama utapeli wa hivi hapo, lakini tulikuwa naomba msaada, tusaidie angalau chochote kitu ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu tulichokuwa nacho, naomba tusaidie. Basi naomba tusaidie ili mradi mkono uende kinywani siku ya leo, maana hali yetu sio hali kabisa.
Sawa, hamna shida. Nina buku hapa sijui litawatosha.
Dadangu, asante sana dadangu.
Haya.
Nashukuru sana. Hii ni nyingi sana dadangu. Mungu akubariki sana.
Dada, asante.
Haya.
Mungu akujalie.
Haya.
Haya.
Habari bwana?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Habari ndugu yangu.
Fresh kwema.
Kwema kwema za kwako?
Safi bwana.
Ndio ndio.
Samahani ndugu yangu, wetu bwana.
Bila samani.
Kama unavyoona hali ya ndugu yangu jinsi ilivyo hapo.
Ndio.
Kidogo ana matatizo ya macho. Kwa hiyo tulikuwa naomba msaada, chochote uchojaliwa na Mwenyezi Mungu, siku leo mkono upate kwenda kinywani.
Dai, pole sana jamaa.
Asante sana ndugu yangu.
Sasa ndugu zangu hapa. Mama nikuta sina hela ndugu zangu.
Ndio.
Na kabuku haka hapa ndugu zangu cha kuanzia.
Ndugu yangu, nashukuru kwa hiyo ndugu yangu. Shukrani ndugu yangu. Nakushukuru sana.
Sijali kawaida. Pole jamaa.
Asante sana ndugu yangu.
Haya, shukrani.
Sawa sawa.
Dada, habari?
Salama.
Habari dada.
Safi safi.
Samahani lakini kwa usumbufu.
Bila samani.
Kama unavyoona hali ya ndugu yangu hapo jinsi ilivyo. Kwa hiyo tulikuwa naomba msaada. Chochote ulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu, chochote ndugu yangu. Sisi mradi leo mkono upate kwenda kinywani.
Na hapa nina kidogo.
Bas, imekwisha. Kwa hiyo pesa kwa na wanunua nyinyi.
Bwana ndugu yangu, unakaa simu yako naita hivi.
Hebu angalia kwa nani anapiga.
Shemeji Feti.
Ukiweka loudspeaker.
Sawa.
Hello baby. Ah, ndo nipo kazini mke wangu. Sio muda hapa nakutumia hiyo pesa. Ah, sasa kwa nini unafanya hivyo? Umenisikia?
He.
Baby. Nisikilize kwanza mke wangu. Hapo nishapapatwa papatua hapa nimepata kama
Makosa yangu isifanye toke kwangu.
alibobo. Sasa ukisema hivyo unakosea. Mimi nishafanya kazi bado 10,000 tu, kuna mdada hivi hapa ndo kwa nataka kutugia hapa hela yenyewe hapa. Yangu niongezee na hela nyingine niliyofanya kazi hapa.
We kaka.
Umesikia? Hebu subiri nakupigia.
He? Kumbe tapeli. Nilikuwa nataka nishangae, yani omba omba gani anakuaga na marastamani hivi? Omba omba gani wanakuaga hivyo? Kumbe tapeli mkubwa wewe. Kwa hiyo unatapeli watu mradi ukaonge wanawake zako. Na wewe kaka ndo kazi yenu moja huyu nakufundisha utapeli, si ndio? Wenzenu wanafanya kazi ya kubeba mazege huko.
Ah, yani kwenye harakati za utafutaji dadangu.
Yaani kitu gani? Yaani kitu gani? Kwanza kabla hata sijakuitia mwizi, toa hela zote ambazo yani mwaibia watu kokote. Toa hela, fanya haraka. Zote kabla hata sijawaitia wizi. Yaani mwizi wewe.
1.45 bas.
Lete hela zote. Lete hela.
Huko hatujapata hata hela dadangu kweli.
Hujapata hela kitu gani tapeli mkubwa? Lete hela.
Hatujapata hata 100.
Lete hela zote, lete.
Hamna humu hela.
Lete hela, fanya haraka, lete hela zote. Toa zote, bado zipo humu.
Hamna humu zingine.
Zipo hela, toa wewe, nitakuitia mwizi.
Hamna kweli. Kweli hamna.
Wewe, sachi humu zipo hela. Unajifanya Omba omba gani tapeli Lete simu, lete simu hii.
Mimi ningekupa tu mbona hamna.
Makosa yangu isifanye utoke kwangu.
Leo mkatafute kazi mkauze maji huko.
Waje fa
Makosa yangu isikufanye utoke kwangu. Nilizaliwa hivyo.
No, no.